Mkuu hapo kesho. Winfrey Owino, KTN.
Mwili wa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were umewasilishwa nyumbani kwake eneo la Karabok, eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, tayari kwa mazishi yatakayoandaliwa kesho Ijumaa. Wakipokea mwili huo katika uwanja wa ndege wa Nyabunde, viongozi pamoja na wakazi wa Homa Bay wamesisitizia umuhimu wa kudumishwa amani wakati wa mazishi, wakizitaka asasi za uchunguzi kukamilisha uchunguzi wao. Bramo Bwire na taarifa hii.
Hatimaye mwili wa marehemu Ong'ondo Were, mbunge wa Kasipul katika kaunti ya Homa Bay, umewasili nyumbani kwake eneo la Karabok tayari kwa ibada ya mazishi itakayofanyika hapo kesho. Mwili huo uliwasili katika uwanja wa ndege wa Nyabunde kabla ya msafara kung'oa nanga ukipitia maeneo ya Ndhiwa, Homa Bay mjini kuelekea Kendu Bay kabla ya kufululiza hadi Oyugis na baadaye kuishia nyumbani kwake. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na Seneta Moses Kajwang' wakiwataka wafuasi wa marehemu kuwa watulivu wakati wa mazishi na kutoa nafasi kwa asasi za ujasusi kukamilisha uchunguzi wao kuhusu mauaji hayo.
Tomorrow, we have a duty to give our brother, Honorable Were, a good send-off, dignified. So we are calling on our people to remain peaceful, to remain patient. We have seen the investigations going on, and we want to just say that we allow the investigating agencies to conclude their investigations. And I've seen some people dragging others into it. As governor of Homa Bay, I have no responsibility, I have no role on the investigations. All we are planning here is how to give our brother a good send-off. And I want to ask our people, let us remain peaceful.
I want to encourage the residents of Homa Bay that let us turn out in numbers to bid farewell to our fallen colleague. And I want to call for decorum, decency, discipline. This friend of ours died as a serving member of parliament, and we shall bury him as a serving member of parliament. May peace prevail today and tomorrow.
Marehemu Were atazikwa hapo kesho nyumbani kwake huku viongozi wa haiba ya juu wakitarajiwa kuhudhuria. Bramwell Bwire, KTN.